Hujambo na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Ni kuarifu tu kwamba ninayo furaha mpwite mpwite kukualika moja kwa moja kwenye makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa. Tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zitakuwa zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika siku ya leo kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Hassan Ahmed. Kama ambavyo imekuwa ada, niko na Salama Ngale, mchambuzi wa zamu siku ya leo, lakini kama ambavyo unatambua mtazamaji wetu, tutaungana na wenzetu kutoka kule Arusha, lakini bila kusahau pia tutavuma na kuungana na wenzetu kutoka kule mkoani Mwanza kujua kile ambacho kinaendelea kwenye joto kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Karibu sana mtazamaji, na kwa hayo machache, moja kwa moja ni kupeleke mkoani Arusha ambapo hapa ana kwa ana tunaungana na Hashim Ibwe akiwa na Pascal Kabombe kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi huko mkoani Arusha. Ibwe, habari za wakati huu na tujalie kile ambacho kinaendelea huko mkoani Arusha kuelekea kwenye vuguvugu la nusu fainali ya pili ambayo inapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapo mkoani Arusha.
Kwa kweli tunashukuru sana na tunashukuru Mungu kwamba tuko hapa Arusha, kitovu ya utalii Tanzania, na kama ilivyokuwa kawaida, mshike mshike viwanjani na guruma kutoka hapa. Inawezekana ukawa unashindwa kuelewa ni kwa nini iko hivyo leo, Hassan Ahmed, lakini utaratibu ni huo kwamba kwanza niko kwenye vazi ambalo limekuwa likivaliwa Arusha, imekuwa ni utamaduni, lakini nazungumza na wewe kutoka studio zetu ndogo zilizoko Kilombero hapa Arusha, kwenye jengo la kibiashara la Summit Center ambako wateja wetu kwa kanda hizi nne, kanda hii ya kaskazini kwenye mikoa minne ya ile ya Tanga, Moshi, Kilimanjaro na Manyara wamekuwa wakifurahia huduma zetu, na niwasihi tu kuelekea nusu fainali hizi waje moja kwa moja na waangalie namna gani wanaweza kunufaika na kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Azam TV, burudani kwa wote. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni Azam Sports Ahmed, na nanguruma na wewe sasa kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hapa jijini Arusha. Nikianza na kuelekea kwenye mchezo huu wa nusu fainali ya Azam FC na Coastal Union hii leo, maafisa habari wa timu hizi mbili za Azam FC na Coastal Union wamepata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, na hii ndicho ambacho kilijiri kwenye ripoti yao.
Tumekuja na wachezaji 23 wote wazima kabisa, na watakaopata bahati ya kucheza kwenye mchezo huu watajua nini maana ya kuvaa nembo hii, kwa maana kwamba inabidi kuhakikisha kwamba timu hii maana yake imeumbwa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano haya yana tiketi ya kwenda kimataifa, na watakaoingia uwanjani wanajua hilo kwenye kuhakikisha kwamba Azam FC inashinda mchezo huu na kwenda hatua inayofuata ambayo ni fainali.
Bahati nzuri tuko kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao ni sawa sana uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu ni kanda ya kaskazini na ndio timu pekee imebakia kwa upande wa kanda kaskazini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kushinda mchezo huu, na bahati nyingine nzuri ni kwamba katika miaka 3 Azam wamebahatisha kutufunga mara moja. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri, tukiwa na confidence ya hali ya juu, kwa sababu tumekuwa na mwenendo mzuri wa timu yetu tofauti na wapinzani wetu. Huu mchezo nafikiri una umuhimu kwetu zaidi kuliko hata ambavyo una umuhimu kwa Azam, kwa sababu Azam msimu huu tayari wameshamaliza, wana kombe lao la Iriza Cup tayari. Kwa hiyo sidhani kama wana kitu kingine wanahitaji zaidi ya hicho ambacho wanacho kwa sasa hivi.
Amezungumza kombe la Iriza. Rais wa Real Madrid Florentino Perez anaangalia hii press conference, na kwenye group letu la timu zenye Iriza ameandika humo, amesema mwambie huyu anayeongea pembeni hapo, Iriza sio kama kichwa kwamba kila mtu anazaliwa nacho. Kwa hiyo Tito, heshimu sana unapotaja Iriza, sio tu unataja kwa sababu bila shaka ulikuwa hujui kama kuna magari ya Iriza mpaka Azam FC wamekuwa nalo. Kwa hiyo lilikuwa ni swala na wewe pia kujivunia, na bahati mbaya sana hatuna mchezo Tanga mwaka huu, msimu huu, lakini inshallah msimu ujao tutakuja nalo Tanga na tutakaribisha kupiga nalo picha.
Namna sasa tuungane moja kwa moja na ripota wetu wa hapa Arusha, Ramadhani Mvungi, alipohudhuria mazoezi ya timu zote mbili zikijiweka sawa kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Master Lecture Abdulhamid Mwalin ambaye ndiye mkufunzi wa kikosi cha Azam Football Club anaendelea kuwapa mbinu vijana wake kuelekea katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itafanyika hapa katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, ambao ndio uwanja unaotumiwa kwa mazoezi wakati huu na timu ya Azam.
It's not Chamazi, it's not Benjamin Mkapa, but it's a good stadium. We played in worse situations before, but this one is okay. Now the players got to see it today. We trained 1 hour on this pitch now, so I think they all know the expectations. They all know the pitch now. They've introduced themselves to the pitch, and the pitch have introduced itself to the players. So we're ready for Sunday, man.
Coastal Union kutoka Tanga wanafahamu umuhimu wa jukumu lililo mbele yao ambalo ni kukabiliana na Azam Football Club ya jijini Dar es Salaam. Coast wakiwa hapa jijini Arusha wapo katika viwanja vya Royal eneo la Sinoni ambapo ndipo wameendelea na programu zao za mazoezi.
Nachokiona ni kwamba ni mechi kuwa ngumu kutokana na Azam jinsi walivyo. Azam timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, management yao iko vizuri, wao wako vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo tutakuwa na ushindani, lakini sisi tuko vizuri vile vile. Ndio maana tumekuja kushindana nao. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani kwa kuwa tunakutana na timu ya mafundi, kuna wachezaji mafundi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa mechi nzuri. Kubwa tu ni kuwaombea hawa vijana basi ifike siku hiyo na watimize wajibu wao, lakini kubwa ni kwamba tunacheza na timu ambayo tunaiheshimu. Hata ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi wale wako juu yetu sisi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Hilo ndio ambalo naliona mbele yangu.
Nikiwa katika viwanja hivi vya Royal Sinoni nipo na vijana wetu ambao ndio tegemeo la taifa la baadaye. Mmeona Coast?
Ndio. Kwa majina naitwa Bryson Filipo. Nimekuja hapa shule ya Coast, nimekuja kuangalia Coast Union wanavyofanya mazoezi yao. Mimi nawapa kipaumbele kwa kwenda kwenye hiyo kushindana hilo kombe la FA. Na hapa kimembe, na mimi nikija kuwepo mkubwa sana nitachezea Coast Union.
Kwa kweli Azam wajipange na sidhani kama watatoboa kwa ile kombe kweli.
Wewe
Wanakufa 3-0, wanakufa.
Yaani hizo?
Wanakufa 3-0.
Wewe kitu gani kinakupa jeuri?
Kwanza pale golini tunaye kipa, tuna pazia, tunaye kipa kweli. Kipa anadaka ni anadaka kweli. Hapanchi kipa anaficha mali. Umeelewana? Kwa hiyo pale Azam hawachomoki.
Mimi nimemwona Sopu. Kwa majina pia naitwa Baraka Kamote. Nimemwona Sopu akiwa anapiga penalti pale. Alipiga penalti mawe. Azam wajiandae. Wajiandae Azam.
Wasiombe, wasiombe.
Kombe la shirikisho la Azam. Azam TV sio utani.
Naam, kama ambavyo umesikia tambo hizo za mashabiki, wengine madogo janja, ugali moto, chai moto na mboga moto kwa wakati mmoja. Lakini katika kuwafikia wakazi wengi wa Arusha, timu yetu ya Azam TV hii leo tulipata nafasi ya kuzunguka kwenye baadhi ya vyombo vya habari jijini Arusha kuzungumza na wananchi juu ya umuhimu wa michezo hii miwili na namna ambavyo wanaweza kuifaidi kuanzia uwanjani, lakini sebuleni kwao kupitia Azam Sports HD ambayo ni Azam TV kwa ujumla.
Rashid Seif, Arusha hali ya hewa umeiona.
Naam.
Kwenye uchezaji wa soka kwenye hali ya hewa baridi kuna vitu viwili. Unasema baridi na jaa kifuani, sasa sina sehemu nzuri ya kucheza. Kwa upande wako wewe unaonaje? Kama hali itakuwa hivi, nusu finali itakuwa na sura gani?
Bahati nzuri mechi inaanza saa 9:30 nafikiri.
Yes, saa 9:30.
Saa 9:30. Kwa hiyo saa 9:30 pale kwa hali ya hewa ya Arusha mchezaji hatofeel kwamba natumia sana energy kubwa. Kwa hiyo kwa hali ya hewa hii tunaenda kushuhudia nusu finali nzuri kabisa.
Safi kabisa.
Na Shemdoe, on top of alichokisema Rashid, inawezekana watu wakawa wanauliza ni kwa nini mechi inaanza saa 9:30.
Yes. Sawa.
Mechi za ASFC, Waswahili wanasema, watoto wa mtaani wanasema ukipigwa kwa mama ni lazima yapigwe matuta, kwa sababu dakika 30 hakuna. Maana yake ni kwamba inapigwa muda wa kawaida. Ikitokea kwamba hizi timu zimetoshana nguvu kwenye muda wa kawaida, straight kwenye matuta.
Kwa upande wa sisi kama watu wa Azam Media tuna mambo makubwa matatu.
Yes.
Kama muda wangu unaniruhusu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na wateja wetu. Wateja wetu kwa kweli sio tu tunawajali kwa kusema tunawajali. Tunahakikisha kila mtu anapata burudani. Yaani kama mtu anapenda tamthilia za Kiswahili, sasa hivi kule kwenye sinema zetu wanapata raha sana. Wao wenyewe wanajua. Lakini kama mtu anapenda sinema za Kizungu anaongea Kizungu.
Sawa.
Maana kuna za Kizungu anaongea Kiswahili. Kizungu alafu anaongea Kizungu chenyewe.
Kizungu.
Kwenye Azam One wanafurahi sana. Yaani wala sina shida nao.
Sawa.
Lakini kwa wale ambao wanapenda kuangalia sinema za Kizungu lakini kwa lugha ya Kiswahili pale Azam 2, yani kuna watu ikifika muda sijui wa Ottoman remote inafichwa usije ukabadilisha.
Kwa hiyo hapo unakuta kuna wapare wengi kwenye Azam 2 hapo.
Utani wenu siingilie hapo. Sitaki kuingilia hiyo vitu.
Tutarudi baadaye.
Kuna tamthilia nyingi, kuna Revenge iko pale, kuna hiyo Ottoman yenyewe iko pale, kuna baada ya Kulfu kisha imekuja binti ule mwingine Wameleka Kesar.
Kesare.
Kwa kuna burudani nyingi. Sasa ukija kwenye mpira huko ndo baba lao. Yaani shughuli nzima inahamia huko.
5, 6, 7, 8.
Na kama unavyoona channel za sports na zenyewe zimeongezeka. Mpaka sasa hivi tuna 3, huwezi jua pengine msimu ukisha kutoka kuna 4. Lengo ni kwamba kila inapowezekana michezo ya Tanzania kuwa promoted, kuonekana, vipindi vya michezo, makala na nini.
Naam, sambamba na hilo kuhakikisha burudani kwa wote, wakazi wa Arusha pia wamepata nafasi ya kuhudumiwa mtaani, ikiwa ni roadshow ambayo inachukua nafasi leo na kesho pia. Lakini kuelekea mchezo huo pia nje ya uwanja mambo yatakuwa yakienda sawa. Hali ilikuwa vipi kwenye viunga mbalimbali vya Arusha hii leo?
Niwakaribishe tu kwa yule ambaye yote atachukua kingamuzi muda huu kabla tujaondoka hapo, tunampatia na zawadi papa hapa.
Bana, mimi nawashauri kitu tu wa Msimbazi, msiendelee kupambana kuhusu ligi. Sasa hivi mnatakiwa muendelee kutushangilia tu, au sio bwana? Kwa hiyo wale wananchi, mikono juu, makofi mawili matatu, tunajipongeza. Kesho show show, au sio bwana? Kitanuka kinuki, kitanuka kinuki, au sio bwana? Wale Msimbazi watusamee tu, au sio bwana? Imeisha hiyo.
Bana, mimi nataka nitoe zawadi kidogo kwa washikaji zangu wa michezo ambao tunapatana sana kwenye mambo ya mpira mpira huko. Huyu ndiye mtu ambaye Yanga ilivyofungwa goli na kichua kwa kona, almanusura bwana atwae. Alienda kidogo ahera akarudi, akaambiwa mbona wewe jina lako hakuna, ndo akarudi. Bwana Mfoi. Bana, piga picha kisheni, mnapata picha ya Mfoi. Hebu tupangie kikosi cha ushindi.
Yaani kikosi cha kesho kama mimi ndio Nabi, Didier Diarra, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Mwamnyeto, Yannick Bangala mzee wa kazi chafu namjua. Ali nani Jesus Moloko, Khalid Aucho, yani dokta. Nani mzee mzima wa kutetema, Fistoni Kalala Mayele. Teni pale panga Faisali, Faridi Musa, imeisha.
Ngapi hiyo mnampiga mtu hiyo?
Bwana Kipona mbili.
Kama Mayele, kama Mayele. Kamba tayari. Alafu
Naam, ni ripoti hizo za kule ambako tulifanikiwa kutembea hii leo, lakini kama haitoshi pia kuwahudumia wateja wetu uso kwa macho. Hivi sasa moja kwa moja upande wa pili pembeni kidogo na studio zetu hapa jijini Arusha, naungana na mwenzangu Pascal Everest Kabombe, under 20 wa kudumu. Pascal Kabombe, uhali gani
mi niko salama kabisa wasalmini, pamoja na kibaridi, lakini kwa sababu mi ni mzao wa hapa hakinisumbui sana, japo nilikimisi lakini kibaridi kipo Hashim Ibwe.
Arusha? Wanasema vipi? Manake nasikia kesho maadhimisho ya kitaifa ya kuchoma nyama yanafanyika kwa Morombo, ukiachilia mbali hii nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na fainali ambayo tunaitarajia hapo baadaye kidogo.
Nikwambie tu kule kwa Mrombo maadhimisho ya kuchoma nyama kitaifa ni kila siku. Haina wikendi, haina katikati ya wiki. Naam, Hashim Ibwe, kwa hapa nilipo kwenye studio zetu ndogo namba 2, nipo na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda, nikukaribishe, karibu sana mheshimiwa.
Naam,
Asante sana.
Na huyu si mgeni kwa watu wa soka kwa sababu amekuwa akitumikia michezo katika nyanja tofauti tofauti. Tunakumbuka wakati yuko bungeni alikuwa kwenye kamati ile ya kudumu ya bunge ya maendeleo ya jamii ambayo michezo imo ndani yake, lakini pia alishakuwepo kwenye kamati ya maadili ya TFF na kwa sasa ni mjumbe kwenye kamati ya soka la vijana. Hiyo inaashiria kwamba yeye bado ni mwenzetu kwenye michezo tofauti tofauti. Mheshimiwa Saidi Mtanda, mikakati ya ofisi yako kuelekea kwenye mchezo ya nusu fainali pamoja na fainali yenyewe kwenye mkoa wako ambapo wewe wilaya hii jiji hili liko chini yako.
Kwanza asante sana, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nikukaribishe wewe na timu ya wana Azam ambayo ni televisheni pendwa kabisa ya michezo hapa Tanzania. Nikukaribishe nyumbani kwenu Arusha.
Asante, asante sana.
Lakini sisi kwa ujumla kwanza tunaishukuru TFF kwa sababu tulipeleka maombi maalum ya kutaka nusu fainali ya FA ifanyike hapa na fainali ya FA ifanyike hapa Arusha.
Naam.
Na nia yetu kubwa ni mambo mawili. Kwanza kuwakaribisha wageni waje ili wenyeji nao wapone. Lakini pia tunataka tutumie michezo kuhamasisha zoezi la sensa ambalo linatarajia kufanyika ile Agasti mwaka huu. Kwa hivyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nataka niwahakikishie watu wote, wananchi wa Tanzania wanaotuangalia kwamba fainali siku ya Jumapili zitakwenda salama, zitaisha salama. Coast na Azam watafanya mambo yao fairly kabisa. Ulinzi wetu tumejipanga vizuri, hakuna ambaye atapata matatizo na madhara yote akiwa hapa Arusha.
Sawa. Wewe tunajua ni mwanamichezo na popote unapokwenda huwa unaacha alama, unaweka mipango.
Yeah.
Wakati mwingine unawaachia wengine wanaokuchukua, wanachukua kijiti kutoka kwako, na wakati mwingine unatimiza mwenyewe. Tangu umekuja Arusha, pengine mipango yako watu wangependa kusikia kutoka kwako mwenyewe kwa kinywa chako.
Kwanza toka nije Arusha hapa nimeendelea na shughuli zangu za michezo. Zoezi la kwanza nililolifanya ni kuvutia mechi baina ya Yanga na Polisi Tanzania. Lakini baadaye tumevutia mechi hii ambayo inakuja sasa ya FA, nusu fainali na fainali. Lakini pia jambo kubwa tulilolifanya, na hapa ni mshukuru sana Rais Karia wa TFF, tulimwalika katibu mkuu wa chama cha soka Afrika waje waone Geneva of Africa hapa Arusha inafananaje, kwa sababu tulifahamu wana mkutano mkuu wa CAF kwa hiyo mwezi wa 8. Kwa hiyo walikuja, tuliwatembeza, tulifanya nao vikao na hatimaye walifurahi sana na mazingira yetu. Wakatupa masharti ya kurekebisha uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tuweke changing room za kisasa, na kumbuka uwanja ule ni mali ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunataka jambo hili lifanyike, basi serikali ya wilaya kupitia jiji la Arusha tumeingia mkataba wa kurekebisha na kutengeneza changing room za kisasa na kukarabati ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid ikiwa pichi pamoja na maeneo mengine, ili mkutano ule ufanyike hapa.
Ndio.
Lakini madhumuni yao ni kwamba wale wazee watakapokuja hapa pia wakina Infantino na wengine waweze kucheza pale.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Nikuulize swali la mwisho kabla sijakuaga.
Ndio.
Kesho kuna mechi ya Simba na Yanga. Unaona nani anashinda na kwa nini?
Mimi naona Yanga itashinda na sababu ziko wazi kwamba motivation ya timu ya Yanga sasa hivi iko kubwa, lakini pia kikosi ni kipana.
Naam. Sawa.
Lakini tatu, ukiangalia kuanzia defense, kwanza goalkeeping ni imara sana.
Ndio.
Defense hakuna tatizo. Lakini pale katika eneo la viungo wa ukabaji na wa ushambuliaji, lakini mbele kule na hakika Mayele kesho ana nafasi kubwa ya kutetema, anaweza akatetema tena.
Ndio. Anaweza katetema tena. Asante sana. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Saidi Mtanda anasema Mayele kesho ana nafasi ya kutetema. Ibwe, sisi hapa kwenye studio namba 2 mkoani Arusha, maana Arusha tuna studio 2. Hapa kwangu namba 2 nimemaliza na mkuu wa wilaya. Kwako Hashimu Ibwe.
Na shukrani Kabombe, na sidhani kama ulikuwa unategemea jibu tofauti baada ya kumuuliza Saidi Mtanda baina ya Simba na Yanga nani anapata ushindi katika mchezo utakaopigwa kesho pale Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Nikwambie tu kwamba ratiba ya kesho kwa hapa ni kwamba kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari majira ya saa 5 kamili asubuhi, lakini baada ya hapo timu zitaendelea tuna maandalizi yao ya kawaida kuelekea kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla. Wakati huo kule Mwanza jioni ya kesho inakwenda kupata heshima ya nusu fainali ya kwanza. Ni Simba au ni Yanga, ni suala la muda. Vinginevyo kwa wale ambao wamekosa nafasi pia ya kuonana na timu ya matangazo ya Azam TV leo au wale wa Red Show, wanao nafasi ya kufika hapa kwenye jengo la kibiashara la Summit Center, na wakiingia watakuta pia pembeni ya studio zetu kuna jengo dogo ambalo ni duka kwa ajili ya kuwahudumia kununua visimbuzi pamoja na kufanya marekebisho ya visimbuzi vyao, lakini pia kusaidiwa kama walikwama kwenye kufanya malipo ili wasipitwe na uhondo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Vinginevyo sina la ziada. Ni kwa niaba ya timu nzima ya Azam TV, timu ya ushindi hapa jijini Arusha iliko kitovu ya utalii, nasema Royal Tour iendelee na mpira iendelee na kasi iendelee. Azam TV, burudani kwa wote. Asante.
Asante sana mwenzetu Hashim Ibwe huyo kutoka mkoani Arusha. Kazi nzuri kwelikweli, tumeshuhudia kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi, na bila shaka tutaungana naye tena siku ya kesho kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi huko mkoani Arusha. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutarudi punde tu.
It's tennis, yeah, the gods. Whoa! Stop it! Stop it!
Hujambo na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Ni kuarifu tu kwamba ninayo furaha mpwite mpwite kukualika moja kwa moja kwenye makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa. Tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zitakuwa zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika siku ya leo kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Hassan Ahmed. Kama ambavyo imekuwa ada, niko na Salama Ngale, mchambuzi wa zamu siku ya leo, lakini kama ambavyo unatambua mtazamaji wetu, tutaungana na wenzetu kutoka kule Arusha, lakini bila kusahau pia tutavuma na kuungana na wenzetu kutoka kule mkoani Mwanza kujua kile ambacho kinaendelea kwenye joto kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Karibu sana mtazamaji, na kwa hayo machache moja kwa moja ni kupeleke mkoani Arusha ambapo hapa ana kwa ana tunaungana na Hashim Ibwe akiwa na Pascal Kabombe kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi huko mkoani Arusha. Ibwe, habari za wakati huu na tujalie kile ambacho kinaendelea huko mkoani Arusha kuelekea kwenye vuguvugu la nusu fainali ya pili ambayo inapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapo mkoani Arusha.
Kwa kweli tunashukuru sana na tunashukuru Mungu kwamba tuko hapa Arusha, kitovu ya utalii Tanzania, na kama ilivyokuwa kawaida, mshike mshike viwanjani na guruma kutoka hapa. Inawezekana ukawa unashindwa kuelewa ni kwa nini iko hivyo leo, Hassan Ahmed, lakini utaratibu ni huo kwamba kwanza niko kwenye vazi ambalo limekuwa likivaliwa Arusha, imekuwa ni utamaduni, lakini nazungumza na wewe kutoka studio zetu ndogo zilizoko Kilombero hapa Arusha, kwenye jengo la kibiashara la Summit Center ambako wateja wetu kwa kanda hizi nne, kanda hii ya kaskazini kwenye mikoa minne ya ile ya Tanga, Moshi, Kilimanjaro na Manyara wamekuwa wakifurahia huduma zetu, na niwasihi tu kuelekea nusu fainali hizi waje moja kwa moja na waangalie namna gani wanaweza kunufaika na kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Azam TV, burudani kwa wote. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni Azam Sports. Ahmed na nanguruma na wewe sasa kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hapa jijini Arusha. Nikianza na kuelekea kwenye mchezo huu wa nusu fainali ya Azam FC na Coastal Union hii leo, maafisa habari wa timu hizi mbili za Azam FC na Coastal Union wamepata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, na hii ndicho ambacho kilijiri kwenye ripoti yao.
Tumekuja na wachezaji 23 wote wazima kabisa, na watakaopata bahati ya kucheza kwenye mchezo huu watajua nini maana ya kuvaa nembo hii, kwa maana kwamba inabidi kuhakikisha kwamba timu hii maana yake imeumbwa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa Kwa hiyo mashindano haya yana tiketi ya kwenda kimataifa na watakaoingia uwanjani wanajua hilo kwenye kuhakikisha kwamba Azam FC inashinda mchezo huu na kwenda hatua inayofuata ambayo ni fainali.
Bahati nzuri tuko kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao ni sawa sana uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu ni kanda ya kaskazini na ndio timu pekee imebakia kwa upande wa kanda kaskazini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kushinda mchezo huu, na bahati nyingine nzuri ni kwamba katika miaka mitatu Azam wamebahatisha kutufunga mara moja. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri, tukiwa na confidence ya hali ya juu, kwa sababu tumekuwa na mwenendo mzuri wa timu yetu tofauti na wapinzani wetu. Huu mchezo nafikiri una umuhimu kwetu zaidi kuliko hata ambavyo una umuhimu kwa Azam, kwa sababu Azam msimu huu tayari wameshamaliza, wana kombe lao la Irizar Cup tayari. Kwa hiyo sidhani kama wana kitu kingine wanahitaji zaidi ya hicho ambacho wanacho kwa sasa hivi.
Amezungumza kombe la Irizar. Rais wa Real Madrid Florentino Perez anaangalia hii press conference na kwenye group letu la timu zenye Irizar ameandika humo, amesema mwambie huyu anayeongea pembeni hapo, Irizar sio kama kichwa kwamba kila mtu anazaliwa nacho. Kwa hiyo Tito, heshimu sana unapotaja Irizar, sio tu unataja kwa sababu bila shaka ulikuwa hujui kama kuna magari ya Irizar mpaka Azam FC wamekuwa nalo. Kwa hiyo lilikuwa ni swala na wewe pia kujivunia, na bahati mbaya sana hatuna mchezo Tanga mwaka huu, msimu huu, lakini inshallah msimu ujao tutakuja nalo Tanga na tutakaribisha kupiga nalo picha.
Namna sasa tuungane moja kwa moja na ripota wetu wa hapa Arusha, Ramadhani Mvungi, alipohudhuria mazoezi ya timu zote mbili zikijiweka sawa kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Master Lecture Abdulhamid Mwalin ambaye ndiye mkufunzi wa kikosi cha Azam Football Club anaendelea kuwapa mbinu vijana wake kuelekea katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itafanyika hapa katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, ambao ndio uwanja unaotumiwa kwa mazoezi wakati huu na timu ya Azam.
It's not Chamazi, it's not Benjamin Mkapa, but it's a good stadium. We played in worse situations before, but this one is okay. Now the players got to see it today. We trained 1 hour on this pitch now, so I think they all know the expectations. They all know the pitch now. They've introduced themselves to the pitch, and the pitch have introduced itself to the players. So we're ready for Sunday, man.
Coastal Union kutoka Tanga wanafahamu umuhimu wa jukumu lililo mbele yao ambalo ni kukabiliana na Azam Football Club ya jijini Dar es Salaam. Coast wakiwa hapa jijini Arusha wapo katika viwanja vya Royal eneo la Sinoni ambapo ndipo wameendelea na programu zao za mazoezi.
Ninachokiona ni kwamba ni mechi kuwa ngumu kutokana na Azam jinsi walivyo. Azam timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, management yao iko vizuri, wao wako vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo tutakuwa na ushindani, lakini sisi tuko vizuri vile vile. Ndio maana tumekuja kushindana nao. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani kwa kuwa tunakutana na timu ya mafundi, kuna wachezaji mafundi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa mechi nzuri. Kubwa tu ni kuwaombea hawa vijana basi ifike siku hiyo na watimize wajibu wao. Lakini kubwa ni kwamba tunacheza na timu ambayo tunaiheshimu. Hata ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi wale wako juu yetu sisi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Hilo ndio ambalo naliona mbele yangu.
Nikiwa katika viwanja hivi vya Royal Sinoni, nipo na vijana wetu ambao ndio tegemeo la taifa la baadaye. Mmeona Coast?
Ndio. Kwa majina naitwa Bryson Filipo. Nimekuja hapa shule ya Coast, nimekuja kuangalia Coast Union wanavyofanya mazoezi yao. Mimi nawapa kipaumbele kwa kwenda kwenye hiyo kushindana hilo kombe la FA. Na hapa kimembe, na mimi nikija kuwepo mkubwa sana nitachezea Coast Union.
Kwa kweli Azam wajipange na sidhani kama watatoboa kwa ile kombe kweli.
Wewe
wanakufa 3-0, wanakufa.
Yani hizo.
Wanakufa 3-0.
Wewe kitu gani kinakupa jeuri?
Kwanza pale golini tunaye kipa, tuna pazia, tunaye kipa kweli. Kipa anadaka ni anadaka kweli. Hapanchi, kipa anaficha mali. Umeelewana? Kwa hiyo pale Azam hawachomoki.
Mimi nimemwona Sopu. Kwa majina pia naitwa Baraka Kamote. Nimemwona Sopu akiwa anapiga penalti pale. Alipiga penalti mawe. Azam wajiandae.
Wajiandae Azam. Wasiombe, wasiombe. Kombe la shirikisho la Azam. Azam TV sio utani.
Naam, kama ambavyo umesikia tambo hizo za mashabiki wengine madogo janja, ugali moto, chai moto na mboga moto kwa wakati mmoja. Lakini katika kuwafikia wakazi wengi wa Arusha, timu yetu ya Azam TV hii leo tulipata nafasi ya kuzunguka kwenye baadhi ya vyombo vya habari jijini Arusha kuzungumza na wananchi juu ya umuhimu wa michezo hii miwili na namna ambavyo wanaweza kuifaidi kuanzia uwanjani, lakini sebuleni kwao kupitia Azam Sports HD ambayo ni Azam TV kwa ujumla.
Rashid Seif, Arusha hali ya hewa umeiona.
Naam.
Kwenye uchezaji wa soka kwenye hali ya hewa baridi kuna vitu viwili. Unasema baridi na jaa kifuani, sasa sina sehemu nzuri ya kucheza. Kwa upande wako wewe unaonaje? Kama hali itakuwa hivi, nusu finali itakuwa na sura gani?
Bahati nzuri mechi inaanza saa 9:30 nafikiri.
Yes, saa 9:30.
Saa 9:30. Kwa hiyo saa 9:30 pale kwa hali ya hewa ya Arusha mchezaji hatofeel kwamba natumia sana energy kubwa. Kwa hiyo kwa hali ya hewa hii tunaenda kushuhudia nusu fainali nzuri kabisa.
Safi kabisa.
Na Shemdoe, on top of alichokisema Rashid, inawezekana watu wakawa wanauliza ni kwa nini mechi inaanza saa 9:30.
Yes. Sawa.
Mechi za ASFC, Waswahili wanasema, watoto wa mtaani wanasema ukipigwa kwa mama ni lazima yapigwe matuta, kwa sababu dakika 30 hakuna. Maana yake ni kwamba inapigwa muda wa kawaida. Ikitokea kwamba hizi timu zimetoshana nguvu kwenye muda wa kawaida, straight kwenye matuta.
Kwa upande wa sisi kama watu wa Azam Media tuna mambo makubwa matatu.
Yes.
Kama muda wangu unaniruhusu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na wateja wetu. Wateja wetu kwa kweli sio tu tunawajali kwa kusema tunawajali. Tunahakikisha kila mtu anapata burudani. Yaani kama mtu anapenda tamthilia za Kiswahili, sasa hivi kule kwenye sinema zetu wanapata raha sana. Wao wenyewe wanajua. Lakini kama mtu anapenda sinema za Kizungu anaongea Kizungu.
Sawa.
Maana kuna za Kizungu anaongea Kiswahili, Kizungu alafu anaongea Kizungu chenyewe.
Kizungu.
Kwenye Azam One wanafurahi sana. Yaani wala sina shida nao.
Sawa.
Lakini kwa wale ambao wanapenda kuangalia sinema za Kizungu lakini kwa lugha ya Kiswahili pale Azam 2, yani kuna watu ikifika muda sijui wa Ottoman remote inafichwa usije ukabadilisha.
Kwa hiyo hapo unakuta kuna wapare wengi kwenye Azam 2 hapo.
Utani wenu siingilie hapo. Sitaki kuingilia hiyo vita.
Tutarudi baadaye.
Kuna tamthilia nyingi, kuna Revenge iko pale, kuna hii Ottoman yenyewe iko pale, kuna baada ya Kulfu kisha imekuja binti yule mwingine wa Meleka Kesar.
Kesare.
Kwa kuna burudani nyingi. Sasa ukija kwenye mpira huko ndo baba lao. Yaani shughuli nzima imehamia huko.
5, 6, 7, 8.
Na kama unavyoona channel za sports na zenyewe zimeongezeka. Mpaka sasa hivi tuna 3, huwezi jua pengine msimu ukisha kutoka kuna 4. Lengo ni kwamba kila inapowezekana michezo ya Tanzania kuwa promoted, kuonekana, vipindi vya michezo, makala na nini.
Naam, sambamba na hilo kuhakikisha burudani kwa wote, wakazi wa Arusha pia wamepata nafasi ya kuhudumiwa mtaani, ikiwa ni roadshow ambayo inachukua nafasi leo na kesho pia. Lakini kuelekea mchezo huo pia nje ya uwanja mambo yatakuwa yakienda sawa. Hali ilikuwa vipi kwenye viunga mbalimbali vya Arusha hii leo?
Niwakaribishe tu kwa yule ambaye yote atachukua kingamuzi muda huu kabla tujaondoka hapo, tunampatia na zawadi papa hapa.
Bwana, mimi nawashauri kitu tu wa Msimbazi, msiendelee kupambana kuhusu ligi. Sasa hivi mnatakiwa muendelee kutushangilia tu, au sio bwana? Kwa hiyo wale wananchi mikono juu, makofi mawili matatu, tunajipongeza. Kesho show show, au sio bwana? Kitanuka kinuki, kitanuka kinuki, au sio bwana? Wale Msimbazi watusamee tu, au sio bwana? Imeisha hiyo.
Bana, mimi nataka nitoe zawadi kidogo kwa washikaji zangu wa michezo ambao tunapatana sana kwenye mambo ya mpira mpira huko. Huyu ndio mtu ambaye Yanga ilivyofungwa goli na Kichuya kwa kona, almanusura bwana atwae. Alienda kidogo ahera akarudi, akaambiwa mbona wewe jina lako hakuna, ndo akarudi. Bwana Mfoi. Bwana apiga picha kisheni, mnapata picha ya Mfoi. Hebu tupangie kikosi cha ushindi.
Yaani kikosi cha kesho kama mimi ndio Nabi, Didier Diarra, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Mwamnyeto, Yannick Bangala mzee wa kazi chafu namjua. Ali nani Jesus Moloko, Khalid Aucho, yani dokta. Nani mzee mzima wa kutetema, Fiston Kalala Mayele. Teni pale panga Faisali, Faridi Musa, imeisha.
Ngapi hiyo mnampiga mtu hiyo?
Bwana kipona mbili.
Kama Mayele, kama Mayele. Kamba tayari. Alafu
Nam, ni ripoti hizo za kule ambako tulifanikiwa kutembea hii leo, lakini kama haitoshi pia kuwahudumia wateja wetu uso kwa macho. Hivi sasa moja kwa moja upande wa pili pembeni kidogo na studio zetu hapa jijini Arusha, naungana na mwenzangu Pascal Everest Kabombe, under 20 wa kudumu. Pascal Kabombe, uhali gani
mi niko salama kabisa wasalmini, pamoja na kibaridi, lakini kwa sababu mi ni mzao wa hapa hakinisumbui sana, japo nilikimisi lakini kibaridi kipo Hashim Ibwe.
Arusha? Wanasema vipi? Manake nasikia kesho maadhimisho ya kitaifa ya kuchoma nyama yanafanyika kwa Morombo, ukiachilia mbali hii nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na fainali ambayo tunaitarajia hapo baadaye kidogo.
Nikwambie tu kule kwa Mrombo maadhimisho ya kuchoma nyama kitaifa ni kila siku. Haina wikendi, haina katikati ya wiki. Naam, Hashim Ibwe, kwa hapa nilipo kwenye studio zetu ndogo namba 2, nipo na mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Saidi Mtanda.
Naam,
Nikukaribishe, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na huyu si mgeni kwa watu wa soka kwa sababu amekuwa akitumikia michezo katika nyanja tofauti tofauti. Tunakumbuka wakati yuko bungeni alikuwa kwenye kamati ile ya kudumu ya bunge ya maendeleo ya jamii ambayo michezo imo ndani yake, lakini pia alishakuwepo kwenye kamati ya maadili ya TFF na kwa sasa ni mjumbe kwenye kamati ya soka la vijana. Hiyo inaashiria kwamba yeye bado ni mwenzetu kwenye michezo tofauti tofauti. Mheshimiwa Saidi Mtanda, mikakati ya ofisi yako kuelekea kwenye mchezo ya nusu fainali pamoja na fainali yenyewe kwenye mkoa wako ambapo wewe wilaya hii jiji hili liko chini yako.
Kwanza asante sana, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nikukaribishe wewe na timu ya wana Azam ambayo ni televisheni pendwa kabisa ya michezo hapa Tanzania. Nikukaribishe nyumbani kwenu Arusha.
Asante, asante sana.
Lakini sisi kwa ujumla kwanza tunaishukuru TFF kwa sababu tulipeleka maombi maalum ya kutaka nusu fainali ya FA ifanyike hapa na fainali ya FA ifanyike hapa Arusha.
Naam.
Na nia yetu kubwa ni mambo mawili. Kwanza kuwakaribisha wageni waje ili wenyeji nao wapone. Lakini pia tunataka tutumie michezo kuhamasisha zoezi la sensa ambalo linatarajia kufanyika ile Agasti mwaka huu. Kwa hivyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nataka niwahakikishie watu wote, wananchi wa Tanzania wanaotuangalia kwamba fainali siku ya Jumapili zitakwenda salama, zitaisha salama. Coast na Azam watafanya mambo yao fairly kabisa. Ulinzi wetu tumejipanga vizuri, hakuna ambaye atapata matatizo na madhara yote akiwa hapa Arusha.
Sawa. Wewe tunajua ni mwanamichezo na popote unapokwenda huwa unaacha alama, unaweka mipango.
Yeah.
Wakati mwingine unawaachia wengine wanaokuchukua, wanachukua kijiti kutoka kwako, na wakati mwingine unatimiza mwenyewe. Tangu umekuja Arusha, pengine mipango yako watu wangependa kusikia kutoka kwako mwenyewe kwa kinywa chako.
Kwanza toka nije Arusha hapa nimeendelea na shughuli zangu za michezo. Zoezi la kwanza nililolifanya ni kuvutia mechi baina ya Yanga na Polisi Tanzania. Lakini baadaye tumevutia mechi hii ambayo inakuja sasa ya FA, nusu fainali na fainali. Lakini pia jambo kubwa tulilolifanya, na hapa ni mshukuru sana Rais Karia wa TFF, tulimwalika katibu mkuu wa chama cha soka Afrika waje waone Geneva of Africa hapa Arusha inafananaje, kwa sababu tulifahamu wana mkutano mkuu wa CAF kwa hiyo mwezi wa 8. Kwa hiyo walikuja, tuliwatembeza, tulifanya nao vikao, Na hatimaye walifurahi sana na mazingira yetu. Wakatupa masharti ya kurekebisha uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tuweke changing room za kisasa.
Naam.
Na kumbuka uwanja ule ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunataka jambo hili lifanyike, basi serikali ya wilaya kupitia jiji la Arusha tumeingia mkataba wa kurekebisha na kutengeneza changing room za kisasa na kukarabati ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid ikiwa pichi pamoja na maeneo mengine ili mkutano ule ufanyike hapa.
Ndio.
Lakini madhumuni yao ni kwamba wale wazee watakapokuja hapa pia wakina Elfantino na wengine waweze kucheza pale.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Nikuulize swali la mwisho kabla sijakuaga.
Ndio.
Kesho kuna mechi ya Simba na Yanga. Unaona nani anashinda na kwa nini?
Mimi naona Yanga itashinda na sababu ziko wazi kwamba motivation ya timu ya Yanga sasa hivi iko kubwa.
Naam.
Lakini pia kikosi ni kipana.
Sawa.
Lakini tatu, ukiangalia kuanzia defense, kwanza goalkeeping ni imara sana.
Ndio.
Defense hakuna tatizo. Lakini pale katika eneo la viungo wa ukabaji na wa ushambuliaji.
Ndio.
Lakini mbele kule na hakika Mayele kesho ana nafasi kubwa ya kutetema.
Anaweza katetema tena.
Anaweza akatetema tena.
Asante sana. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Saidi Mtanda anasema Mayele kesho ana nafasi ya kutetema. Ibwe, sisi hapa kwenye studio namba 2 mkoani Arusha, maana Arusha tuna studio 2. Hapa kwangu namba 2 nimemaliza na mkuu wa wilaya. Kwako Hashimu Ibwe.
Na shukrani Kabombe, na sidhani kama ulikuwa unategemea jibu tofauti baada ya kumuuliza Saidi Mtanda baina ya Simba na Yanga nani anapata ushindi katika mchezo utakaopigwa kesho pale Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Nikwambie tu kwamba ratiba ya kesho kwa hapa ni kwamba kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari majira ya saa 5 kamili asubuhi, lakini baada ya hapo timu zitaendelea tuna maandalizi yao ya kawaida kuelekea kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla. Wakati huo kule Mwanza jioni ya kesho inakwenda kupata heshima ya nusu fainali ya kwanza. Ni Simba au ni Yanga, ni suala la muda. Vinginevyo kwa wale ambao wamekosa nafasi pia ya kuonana na timu ya matangazo ya Azam TV leo au wale wa Retro, wanao nafasi ya kufika hapa kwenye jengo la kibiashara la Salmit Center, na wakiingia watakuta pia pembeni ya studio zetu kuna jengo dogo ambalo ni duka kwa ajili ya kuwahudumia kununua visimbuzi pamoja na kufanya marekebisho ya visimbuzi vyao, lakini pia kusaidiwa kama walikwama kwenye kufanya malipo ili wasipitwe na uhondo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Vinginevyo sina la ziada. Ni kwa niaba ya timu nzima ya Azam TV, timu ya ushindi hapa jijini Arusha iliko kitovu ya utalii, nasema Royal Tour iendelee na mpira iendelee na kasi iendelee. Azam TV, burudani kwa wote. Asante.
Asante sana mwenzetu Hashim Ibwe huyo kutoka mkoani Arusha. Kazi nzuri kwelikweli, tumeshuhudia kile ambacho kimejiri na kuchukua nafasi, na bila shaka tutaungana naye tena siku ya kesho kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi huko mkoani Arusha. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutarudi punde tu.